Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Masauni amesema katika kipindi cha Julai mwaka 2022 hadi Mei 2023 makosa makubwa ya jinai yaliyotolewa taarifa katika vituo vya polisi yalikuwa 45,455 ikilinganishwa na makosa 43,771 yaliyotolewa taarifa. Masauni amesema makosa hayo ni ongezeko la makosa 1684 sawa na asilimia 3.8, ongezeko ambalo limetokana na watu kujichukulia sheria mkononi, wivu wa mapenzi pamoja na mmomonyoko wa maadili.
Wa makosa dhidi ya binadamu, maadili ya jamii na kuwania mali umeendelea kuwepo. Katika kipindi cha Julai 22 hadi Mei 23, makosa makubwa ya jinai yaliyotolewa taarifa katika vituo vya polisi yalikuwa ni 45,455 ikilinganishwa na makosa 43,761 yaliyotolewa katika taarifa katika kipindi kama hicho mwaka 2021-2022. Sababu ya kuongezeka kwa makosa hayo ni pamoja na watu kujichukulia sheria mkononi, migogoro ya ardhi na mirathi, ubakaji, ulawiti, mmomonyoko wa maadili, tamaa ya mapenzi na imani za kishirikina. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ni kuendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu kuzingatia sheria, kuhamasisha jamii kutoa taarifa za makosa hayo kwa wakati, kwa kushirikisha viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji na kushirikisha viongozi wa dini katika kutoa elimu ya maadili mema kwa jamii.
Pamoja na mambo mengine, katika hotuba yake Waziri Masauni alieleza juu ya hali ya vituo vya polisi, magereza na watumishi wake, ambapo wabunge waliopata nafasi kuchangia hoja hiyo wameeleza kuwa bado hali za askari na magereza haziridhishi na ndiyo miongoni mwa sababu za idara hiyo kuonekana vinara wa kula rushwa kwenye ripoti mbalimbali zinazotolewa.
Idadi inayotakiwa kwa wafungwa ni 29,902, lakini iliyopo sasa ni 32,140. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari tumezidiwa. Tusiende tu kukimbilia kwenye kujenga magereza, lakini tutafute mwarobaini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tuliona kwamba bodi ya parole inaweza ikawa mwarobaini, lakini zipo sheria katika bodi ya parole ambazo zinakwamisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, wasiweze kuchukua hatua. Sheria hizi zinatakiwa bodi ikae iweze kuzichakata ili kuona sheria rafiki zitakazosaidia ili kuweza kupunguza msongamano wa wafungwa magerezani.
Malalamiko juu ya stahiki za askari yamekuwa mengi sana. Kila siku hapo kwenye maswali na majibu tunayaona. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala linahitaji kutazamwa sana, kwamba tusibaki tukabakia na askari wetu ambao wanaishi kwenye malalamiko kila siku. Swala lingine ambalo ni la muhimu katika taasisi za wizara hii ni swala la mafunzo na vifaa. Taasisi zilizoko chini ya wizara hii kama nilivyosema, zinadili na wahalifu, zinadili na wageni, zinadili na majanga. Sasa ili uweze kushughulika na mambo kama haya na bado utimize sheria, lazima mafunzo na vifaa uwe navyo vya hali ya juu sana.
Kwenye jeshi la polisi tunapata tabu, tunawaona ndugu zetu, jamaa zetu wako kama pale Gairo, wako sehemu nyingine. Kikokotoo wanachotumia cha mafao wanatumia kikokotoo cha watumishi wa umma. Kwa nini wasitumie vikokotoo kama wanachotumia JWTZ, wanaotumia TC? Leo askari anamaliza kazi yake, mfanya kazi miaka 30, anakwenda anakuwa maskini wa kutupwa, anakufa hata kabla ya siku zake. Hiyo lazima tufanye haki.
Hata hivyo, amesema hadi kufikia Mei 2023 jumla ya wahalifu 30,901 waliokuwepo katika magereza nchini, wafungwa walikuwa 18,857 huku mahabusu wakiwa 12,044. Hivyo katika hali ya kupunguza msongamano magerezani, utekelezaji wa adhabu mbadala umekuwa ukitumika, ikiwemo adhabu ya kutumikia kifungo cha nje.
Hadi kufikia mwezi Mei 2023, jumla ya wahalifu 30,901 walikuwepo katika magereza yote nchini, ambapo wafungwa ni 18,887 na mahabusu 12,044. Hali kuchukua hatua zikiwemo utekelezaji wa adhabu mbadala kama vile mpango wa parole, kifungo cha nje cha huduma ya jamii. 780 walitolewa magerezani kupitia utaratibu wa kifungo cha nje na wafungwa 3719 walihukumiwa kutumikia adhabu zao kwenye jamii. Pia jeshi la magereza limeendelea kudhibiti msongamano katika magereza yaliyopo katika mji mikuu kwa kuhamisha wafungwa na mahabusu 2027 Kwenda katika magereza yenye nafasi.
Msamaha wa rais umetajwa kusaidia kupunguza msongamano wa wafungwa kutoka asilimia 9.2 kwa mwaka 2022 hadi asilimia 6.2 mwaka 2023. Asia Gamba, Mwanzo TV.